Katika aya nyingine Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, fala wa rabbika la yu'minun hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Allah anasema, aapia amwambie Mtume, fala wa rabbika, na hapa kwa Mola wako, la yu'minun, hawezi kuwa watu waumini wa kweli, hatta yuhakimuka fima shajara bainahum, mpaka kufanya wewe Muhammad kuwa ni hakimu kwa yale mambo yaliyotokea baina yao. Thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita, kisha wasiwe na shida, wasiwe na dhiki katika nafsi zao kwa yale ambayo wewe uliyohukumu. Leo wewe Muislamu unaambiwa hii ni sheria ya Allah, hii ni sheria ya Allah, wasema hapana, Uislamu umekuta mila, mimi nadumisha mila zangu, dini imekuta mila. Ayuha almu'min, wewe ni muumini wa aina gani? Leo katika sheria ambayo imekuwa sheria ngumu kwa Waislamu ni sheria ya mirathi. Ndoa zafungwa Kiislamu, ndoa zafungwa Kiislamu, lakini ikifikia wakati wa mirathi, ndani ya mirathi watu wanachagua baadhi ya sheria. Nitakupeni mfano katika sheria ya mirathi. Katika sheria ya mirathi kuna watu sampuli tano. Anapofariki mtu, watu sampuli tano hawawezi kukosa mirathi. Watu sampuli tano hawawezi kukosa mirathi. Sasa nitawataja, alafu wewe uangalie nani katika ndugu yako wewe, watu hawa watano wamepewa mirathi, na kama hawakupewa ila hayo mafungu yao ni nani aliyachukua? Mtu wa kwanza ni mzazi. Sema mzazi kusudia baba na mama. Akifariki mtu yoyote, mwanamume, mwanamke, akiacha wazazi, lazima wazazi wake wapate mirathi. Mambo ya kusema hizi ni mali za mama, za mke na watoto, jambo hilo halipo katika Uislamu, halipo. Akifariki mtu, baba ana baba yake anapata fungu lake, ana mama yake apata fungu lake. Watu wawili hao. Sasa leo angalia wazee wangapi wafiwa na watoto wao, watolewa mbio. Mtu asema huyu mzee angalia bwana, ameshakula mali zake, atakuja kuchukua mali za watoto. Huyo aliyefariki ni mwanaye, huyo aliyebakia ni mjukuu wake, na kwa mujibu wa sheria pia ni mwanaye. Kadhalika mke wa marehemu. Namba nne ni mume wa marehemu, kafa mwanamume kaacha mume. Hapa ndiyo sehemu pagumu, hapa ndipo sehemu pagumu. Akifariki mke katika Uislamu, akifariki mke katika Uislamu, mke anapofariki, mume wa huyu mke aliyefariki anapata moja kati ya mafungu mawili. Anapata nusu ya mali ya mkewe ikiwa mke wake hajaacha mtoto. Nusu ya mali, kaacha milioni 1, huyu mume anapewa milioni 500. Sasa wewe ambaye unasikiliza, uliotesha binti yako akafariki, je, mume wake alipata hiyo nusu ya mali ikiwa hajazaa na huyu mke? Kama hajapata hiyo nusu, kaichukua nani? Atakuja siku ya Kiyama kumlipa huyu mume, na kule hakuna kulipa na dinari wala dirham, watu watalipana thawabu. Ikiwa mke ameacha mtoto, mume marehemu apewa robo ya mali. Hiyo ni kwa upande wa mume. Upande wa pili, kafa mume kaacha mke, kila mtu wataitana ukoo mzima, watu wapigana simu, wakaje mirathi ya binti yao. Mbona upande wa pili hamtaki? Sheria ni hiyo moja. Yaani huku mwaitana wajomba, shangazi, binti yetu kafiwa na mume wake, lazima twende mahakamani tupate mirathi. Mbona kinyume chake mnawafukuza waume wao? Bali hata namna ya mgao unakwenda kihuni. Amefariki mke, amefariki mume kafariki mume kaacha mke. Ikiwa mume ameacha watoto, mke wa marehemu anapata thumuni moja ya nane, wakiwa wake wawili, wakiwa wake watatu, wakiwa wake wanne, watagawana hiyo hiyo. Hakuna mambo kwamba yeye amefika kufa mke basi mali zote ni za mke. Sheria hiyo haipo. Maadamu ulikubali kuanzia mwanzo, ndio ifungwe Kiislamu, hata kama ishia kuishi Kiislamu. Ikiwa mke mume kafa akamwacha mke hajazaa mtoto wala mume hakuwa na mtoto, mke wa marehemu apewa robo yake tu, robo ya mali.
Usiingie kimbelembele kukufa mwanamke, kukufa mtu unajifanya wewe hawa watu wamekubaliana, wewe utaishi hapa. Yaani kuna watu washafariki, mtu anaambiwa bwana mjomba, sasa hebu tueleze hapa. Mjomba anasimama anajifanya anazungumza, anapanga sheria yeye. Wewe ninyi huku mtakuwa kwa ninyi huku. Mambo ya kugawana vyumba hakuna. Mtu akifa ameacha mali zinathaminiwa zote, zinagawanywa, kila mtu ape na chake. Asi tumekubaliana, hakuna kukubaliana, haipo. Maadamu wewe ni Muislamu, au useme mimi kuanzia leo sitaki Uislamu, sawa. Lakini maadamu ni Muislamu, Muislamu wa kufunga peke yake na kuswali bado lazima ufuate sheria ya Allah. Na ndio maana walillahi alhamdu, sheria yetu Tanzania inalijua hilo, kwa sababu sheria kiujumla ziko sheria za aina tatu au za aina mbili. Kuna sheria za kidini tokea mwanzo. Ukitaka wewe uende kimila na kiserikali, kuanzia mwanzo muoane kiserikali. Lakini ukiozeshwa au ukioa Kiislamu, mwisho huko nenda Kiislamu. Nimetoa mfano wa sehemu ya sheria ambayo imekuwa ni mwiba kwa Waislamu wengi. Mtu anasikida au kitumbua, afe binti yake hapa, yuko tayari binti yake alikuwa anafanya kazi, jamaa alikuwa kwa darweshi, anakunywa alikasusi, yuko tayari kumpa nusu ya mali ya binti yako, mzee, uko tayari? Hapo ndio utaona Uislamu mchungu hapo. Ah, mimi mwanangu nimemsomesha kwa tabu. Si umemwozesha mtu? Wewe unafikiri siku ulivyokuwa unasema nimekubali, ukubali nini? Umekubali haya. Unaposema waulizwa hapo, muulize jamaa, umekubali kumwoa binti yangu? Ndio. Angalia sheria ilivyoweka sheria kali katika masuala ya ndoa. Hata ikitokea mtu amemwozesha binti yake msikitini kama hapa, kisha yule bwana akatoka nje pale akafariki kabla hawajakutana kimwili, yule mke kule binti yake anarithi. Na kinyume chake, mtu kaoa anakwenda kumwona binti yake, anakwenda kumwona mkewe, yule mwanamke kafariki, hajamgusa, atakiwa apewe nusu ya mali ya mke wake. Sasa sheria hii ukiwa wewe unaona mchungu, Uislamu wako bado haujakamilika, imani yako bado ina udhaifu. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha sisi katika Uislamu kuhakikisha tunafuata maelekezo yote ya dini. Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum wala tattabi'u min dunihi awliya qalilan ma tadhakkarun. Allah anasema katika sura Al-A'raf, fuateni yale ambayo yaliyoshushwa kutoka kwa Mola wenu, usifuate sheria zingine. Wala tattabi'u min dunihi awliya, usifuate sheria zingine, sheria za mila. Uislamu haukatai mila, lakini mila inapimwa kwenye sheria. Kwenye masuala ya mirathi hautakiwi mila. Watu wa dini zingine wao hawana sheria za mirathi. Uislamu dunia nzima, kila sehemu Uislamu sheria ya mirathi. Kuna baadhi ya dini wao sheria za mirathi, sheria za ndoa zina, kwa sababu hawana sheria hizo. Kwa hivyo kila ukiwa katika nchi fulani sheria inakuwa ile nchi. Kwa mfano Wakristo hawana sheria ya mirathi. Akiwa Uingereza atahukumiwa kwa mujibu wa sheria ya Uingereza. Akiwa kwa Marekani itakuwa sheria ya Marekani. Akiwa kwa Tanzania sheria. Lakini sisi tuna sheria zetu. Lazima Waislamu wahamasishwe na waelezwe wajibu wa kufuata mafundisho ya dini yao. Kadhalika Allah akasema, thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amri fattabi'ha wa la tattabi' ahwa'a alladhina la ya'lamun. Hii ni khitabu ya mtu, ni khitabu ya Allah amweleze mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha tumekuweka wewe Muhammad kwenye sheria, utaratibu. Sheria sio ya msikitini. Ukiwa kwenye biashara yako, ukifungua genge, ukifungua duka, ukifungua kampuni, lazima sheria zote za Kiislamu zizingatiwe. Niseme ya Uislamu